Na waseme ni kweli hauna kazi. Huyu akisikia huyu hana kazi, ashukue, praise the name of the Lord. Ile mzigo yake iwe ndio yake. Ndugu yangu hana kazi, my God. Mimi niko na kazi, lakini ndugu yangu hana kazi. Mungu, si ungempatia kazi. Praise be to God. Si Mungu kujia ndugu yetu, si umsaidie apate kazi. Wakutane, wakubaliane, hauna kazi, na mimi niko na kazi. Kile tutafanya, tunaomba Mungu, maana Mungu anatusikia. Tutashikana mikono katika umoja. Tukishikana katika hiyo umoja, tuombe hiyo kazi, naye Baba wa mbinguni atakupatia hiyo kazi.
Amen.
Biblia inasema naye Baba atasikia maombi yao, kwa sababu si hata urefu sana. It is not about long prayer. Praise be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Even it is not, sikatai ya kwamba prayer and fasting is good. Yes, praise be to God. Long prayer is good. But oneness. Lakini umoja utafanya wapatio wawili. Si watu watatu, si watu wanne, si watu 10 wanaambiwa. Two people can make a difference in the life of somebody.
Amen.
Watu wawili wanaweza sababisha Mungu asilete baraka katika maisha ya mtu. Watu wawili wakiunganika katika umoja, Mungu anaweza onekana, Mungu anaweza tembea.
Amen. Amen. Amen.
Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akashirie roho ya umoja katika jina la Yesu Kristo, ili kila jambo ambaye tutaomba Bwana kaweze kusikia.
Amen. Amen. Yes. Yes. Amen.
Haijalishi mambo unayesumbuka leo. Wapendwa, nimekuja kujua ya kwamba wakati ambaye nilikuwa naomba, nilikuwa na sura, nilikuwa naomba, Mungu akaniambia ya kwamba kile kinahitajika katika maisha yetu ni kuwa na umoja. Ndio unaona watu katika maisha, katika familia, unakuta ndugu na dada hawezi ongea pamoja.
Amen.
Unakuta watu waliozaliwa katika tumbo la mama mmoja hawezi semezana, hata wakati wa Krismasi wakikuja wanaangaliana vibaya kwa sababu hakuna umoja. Ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu, si Bwana akasababishe kuwe na umoja, umoja katika familia, umoja katika kanisa lake, umoja katika mwili wa Kristo.
Amen. Amen. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Unakuta mtu wa kanisa ingine na hii hawezi unganika wewe kitu kimoja.
Yes.
Huyu anasema niko na Mungu, huyo mwingine anasema hauna Mungu, anasema mimi ndio niko na Mungu mkubwa.
Amen.
Kwani huyu Mungu wake ni gani? Ni kidogo. But you know God is one.
Yes.
Barikiwe. Oneness. Praise be to God.
Amen.
Wapi umoja katika kanisa? Ndio unakuta niko umekutwa anakuja kanisani, anakaa kanisani lakini hako kitu kimoja na hiyo kanisa. He is fighting the church. Pastor akihubiri hapa anampiga. Hey, praise be to God.
Amen.
Hallelujah. Anaongea ubaya wa kanisa na ako hiyo kanisa. To be in one si kuwa katika mahali pamoja. We can be in one room but not in one spirit.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Tunaweza kuwa nyumba moja lakini hatuko katika roho moja.
Yes.
Na tunaweza kuwa mahali pamoja tunaita Mungu na Mungu hatashuka kwa sababu hakuna umoja. May God baptize us with the spirit of oneness in the name of Jesus. May God baptize you today in the spirit of oneness.
Amen.
That's why there's a delay in the church. That's why the church is not moving.
Amen.
That's why there's no move of God.
Yes. Yes.
Unakuta mtu mwingine anasema, "Hai, siku hizi hata sijui ni nini." Praise be to God. Kwani Mungu alienda wapi kanisa?
Amen.
Because there's no oneness.
Yes.
Kanisa hii iko na Mungu wao. Kanisa hii ingine iko na Mungu wao. Praise be to God. God is not one.
Amen.
We are fighting each other. Tunapigana. Praise be to God. Why there is no oneness?
Amen.
Because of competition. Maana kwa sababu kwa nini hakuna umoja? Because kila mtu anajiona akiwa mzuri kuliko mwenzake. Praise be to God. Mimi ni mzuri kuliko huu.
Amen.
There is a competition.
Yes.
In the body of Christ there is a competition.
Yes.
Kanisa hii iko na Mungu mkubwa, hii iko na Mungu mdogo, hii wake bado wa. That is a nonsense. Praise be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio tuna God, the Bible says God is about to release the revival in the church. Mungu anataka alete ufufuo. Bible inasema nazo nyakati za mwisho. In the book of Joel chapter number 2 verse number 2. Ukiangalia 26 nasema ya kwamba, hebu angalia. What is ndio unakuta ya kwamba there is not move of God. Hakuna kitu. Tutulaa kanisani, tunaishi hapa kanisani na ndio tuwekaga. We are not doing something because ni andũ anini mena ũrũmwe, hatuko hapo. Tuthiaga kanitha because, praise be to God. Hatuko kitu kimoja. Wachungaji tunapigana. Kila mtu mimi ndio mzuri. Huyo huyo. Wachungaji ni kuinukiana. Men of God are fighting each another. They are trying to bring down any other. Na nikuulize, by the ukileta mchungaji wa Mungu, mchungaji wa Mungu ukimweka chini aishe, utafanya hiyo kazi? Praise be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mfano niulize, kuna kanisa, tuseme kuna hii kanisa inaitwa Global. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mchungaji ile kazi ambayo amefanya hapo, nikimleta chini muhangaishe, nimuaibishe, nimpige, aishe kabisa. Eh? Watu wa mdharau, mimi nitaenda kufanya hiyo kazi ama nitakaa hapa?
Hapa tu.
But why are we to bring the man of God? That's what the pastor are doing. Hallelujah.
Amen.
Mwathani akumio, may God have mercy on us in Jesus' name.
Amen.
Mungu atuhurumie. Bwana Yesu sana. We are killing each another every day, ni kuuana.
Amen.
The church. Praise be to God.
Amen.
Imekuwa ni mahali pa kuua watu, kuua vipawa, kuua karama, kuua watu wanainuka. Mtu akiinuka anagongwa, anamalizwa. Ukionekana umeenda mzuri kabisa, unagongwa, unakatwa, unamalizwa. Uishe. Praise be to God.
Amen.
Hawataki kuona mtu ambaye akiinuka. Mtu akianza kuimba mzuri anagongwa, unakuta mtu alikuwa anaimba mzuri, unakuta ya kwamba alirushiwa ugonjwa. Hawezi imba, amelala. We are killing one another. There is no move of God in the church. Gutiri. Mungu anataka atembee lakini hakuna, maana sasa hakuna umoja. May God give oneness today in the name of Jesus.
Amen.
Hebu soma pale usikie vile Biblia inasema ya kwamba nyakati za mwisho, na hizi ndio nyakati za mwisho. Nataka nimalizie hivyo, tutakuja kuendelea. 2:26. There's no oneness. Hakuna umoja. Tukisema tunajenga kanisa, ni wawili wanajenga, watu 10 wote wako nje. Praise be to God. Tukisema tunalipa kanisa kama vile tunalipaga, unakuta ya kwamba ni wakati wa kulipa, watu wawili wanaonekana, watatu. Tukutane kesha, hakuna. Twende maombi, hakuna. There's no oneness in spirit. Joel 2:26. The book of Joel. The Bible says in the last days God will pour us oneness. This is what I'm, na hivyo nitaendelea kuongea naye, nitaendelea kuongea oneness. Umoja ni nguvu. Kanisa likiwa hakuna umoja, tutajaribu kufanya mambo lakini hatutaenda. Tukisema twende hapa, mwingine asema hapana. Tufanye hivi, hapana. Tufanyie hii, hakuna. Mimi nasema tu, mchungaji anasema tufanye hii, na mwingine anasema tufanye hii. Mwingine anasema tufanye hii. That city haitasimama. Praise be to God. Hallelujah. Hallelujah. Praise be to God. Hata kwa familia mkisema ya kwamba mseme tufanye hii, na mwingine asema tufanye hii, na mwingine asema yake, na mwingine asema yake.